I'm back again. Mambo ni aje? Nimerudi tena, jamaa wamekula chakula chote. Unaona hata chini hamna. Ni nusu saa tu kwa sababu nilivyomaliza kuwalisha chakula hapa, kuwagawia chakula, nikaenda kuosha vyombo vya maji. Kwa hivi muda huu nimeenda kuosha maji ni kama vyombo ni kama nusu saa tu. Na wamemaliza. Wamemaliza kabisa chakula. Faida ya kuwapa chakula kwanza bila maji, alafu baadaye unawaletea maji ni hii: wanakunywa sana maji. Na uamini kabisa ninachokwambia, kuku maji yanamfanya kukua haraka. Maji ya kunywa kuku yanamfanya kukua haraka. Yana mchango mkubwa sana katika makuzi ya kuku, maji ya kunywa. Kwa hivi ukiwawekea chakula vile wanagombania chakula, wewe vyombo vya maji usiweke. Unawaacha wakishamaliza chakula, unatoa beseni zile. Unawaachia nafasi kubwa ili waweze kunywa maji kwa nafasi. Sasa hapa unavyowaona hivi wapo kwenye vyombo vya maji. Nimewawekea vyombo vitano vya maji. Unaweza ukaona wale sasa hawawezi kugombana, wanasubiri hawa wanywe, wakishatoka na wenyewe wanakuja. Hapa ni maji tu, sio chakula. Wameshakula chakula mpaka wamemaliza chote. Sasa ni maji tu. Haya maji mpaka kufika saa 8 yatakuwa yameisha, tutawawekea mengine. Lakini kwa habari ya chakula ndo tayari imetoka hiyo. Watakuwa wanakunywa maji wanalala, wanakunywa maji wanalala mpaka saa 11, saa 12 jioni ndipo tutawapa tena maji. Lakini kwa sasa chakula imetoka, wameshamaliza. Wangekuwa hawajamaliza tusingetoa vyombo, lakini kwa kuwa wamemaliza, wameshiba. Sasa wanahitaji kunywa maji. Wangekuwa hawajashiba ungesikia ile kelele ya njaa. Hapa ni kelele ya kugombania maji. Sasa hii ni kelele ya kugombania maji. Kila mtu amekabwa na kiu kwa sababu ametoka kula. Kwa hiyo kila mmoja ana fight for the fittest, anataka at least apate kusurvive, apate maji walau aquench ile kiu yake. Ndicho kinachoendelea hapa. Lakini kinyume cha hapo huwezi kuona kuku analia njaa kwa sababu wamekula na wameshiba kulingana na kipimo chetu. Wamekula na wameshiba. Sasa walivyo hawa hapo wameshiba. Ukiweka chakula humo wataendelea tu kula ili wawe kama vifutu. Ukiweka chakula humo wataendelea tu kula. Wataendelea tu kula. Atakaa kidogo anakuja kula. Atakaa kidogo anakuja kula. Na hii ni mbaya. Kwanza wewe ndio unapata hasara ya chakula kwa sababu bajeti yako yaani faida haitaipata ile ambayo unaona tangible. Ile faida ya kueleweka ile inayoshikika hautaiona. Lakini pia wao watakuwa wanakula kupitiliza. Wakati mwingine utaona wanashindwa kabisa kutembea. Si unaona wanavyotembea? Sasa wakila hivyo masaa mengi na ukiwapa chakula kingi, hata kuinuka hapo kazi. Na jingine linazidiwa na uzito mpaka linakufa. Kwa hiyo kila kitu kwa kiasi. Kila kitu kwa kiasi. Naona na ndege wanakimbilia humu kwangu ndani, wanapenda kufuatilia mazagazaga, vinyesi vya kuku nini. Unaona nao wanakuja humu ndani, lakini hawathubutu kutoka kwenye vyombo vya chakula vya kuku. Kwa sababu broiler ni wakali sana, wanawadonoa. Wanawadonoa. Hiki chumba kina mavitu vitu nini, tunataka tutoe ili chumba kizima kibaki free kwa ajili ya kuku. Chumba hiki ni kikubwa sana. Kama ni vya kulala hapa unakata viwili. Sawa bwana. Kwa hiyo unawawekea chakula, unawacheleweshea maji kidogo. Unapokuja kuwaletea maji, chakula kinakuwa kiko sawa. Na kwa mtindo huo basi watakunywa sana maji. Watakunywa sana maji. Unaona haya maji yanazidi kushuka? Watakunywa sana maji. Yaani wengine mpaka wataogelea humo, watabumbuzia humo. Watakunywa sana maji. Maji ni muhimu sana, na maji saizi wanakula maji meupe. Hayana kitu chochote, nafikiri unayaona, colorless water. Wanakunywa maji ambayo hayana chochote, hatujaweka antibiotic, hatujaweka vitamin, ni free water ndio wanakunywa sasa hivi, na wana enjoy. Wanasuuza matumbo kwa ajili ya fresh meat. Wanasuuza matumbo kwa ajili ya fresh meat. Kwa hiyo unaweza wawekee chakula, wanagombania chakula, usiwekee maji kwa sababu watakuwa wanagombana mpaka watapindua vyombo vya maji. Wawekee tu chakula, Wakishakula chakula, baada ya nusu saa nje angalia. Kikibaki kidogo unamimina hapo chini, unatoa mabeseni yako au vyombo vyako. Wataokota cha chini kile chote ulichokimimina pale chini. Huwezi kumzuia kuku kuokota chakula chenye uchafu, yani huwezi tu. Wataokota chakula chote watakula, alafu njoo wawekee maji, wataconcentrate na maji. Si unaona huu muda wote wapo na maji tu. Vyombo vyote vimejaa. Wengine ndio hao wanakuja kuja, wamekaa kule, waliona kugombania sana wakakaa kule. Sasa saizi ndio wameona kuna relief kidogo, ndio wanakuja kunywa maji. Kuku wanapenda sana maji, kuku yoyote, Sasso, Kuroiler, wanapenda sana maji. Na maji yana mchango mkubwa sana katika makuzi ya kuku. Maji ya kunywa yana mchango mkubwa sana katika makuzi ya kuku. Lakini kwa broiler ukimnyima maji kwa masaa fulani anakufa. Kiu peke yake broiler inamuua. Hana uwezo wa kuvumilia. Kuroiler anaweza akavumilia siku nzima usimpe maji, lakini utamfanya adumae. Maji yanamsaidia kufanya digestion. Si unajua umuhimu wa maji kwa kiumbe jamani, kama ilivyo kwa binadamu, na maji kwa kiumbe hivyo hivyo, kiumbe hai. Kwa hiyo maji ni muhimu sana. Kama ukifuga Sasso au Kuroiler, wakishafika umri kama huu wa mwezi mmoja, utaongeza maji hata mara tatu mara nne kwa siku. Utaweka maji ya kwanza mpaka baada ya masaa mawili yameisha, utaweka mengine, baada ya masaa mawili yameisha, utaweka mengine, hivyo hivyo bila kuwapotezea. Utaona kuku wako wanaondoka, yani wanakuwa kwa kasi mpaka mwenyewe unashangaa. Kuna siri kubwa katika maji. Hata sisi tunashauriwa asubuhi tunapoamka, kabla hujala chochote, kunywa maji nusu lita moja au lita moja na nusu, ukiweza lita 2 asubuhi ile kabla hata hujapiga mswaki. Ni tiba kubwa sana. Ndivyo ilivyo hata kwa mifugo yetu. Maji ni muhimu sana sana sana. Kwani unasikia kuna kelele? Hizo kelele unazosikia ni za ndege kule juu, lakini hao wenyewe hawana kelele, walikuwa wanagombania tu maji. Unaona sasa hizi wanakunywa maji kwa utulivu tu, hakuna kelele, na wengine ndio wale wamelala. Sasa hii ndio muda inatakiwa wapumzike, walale, wacheze, waruke huku na huku. Mabeseni tumetoa ili kuwapa nafasi zaidi ya kucheza. Kwa hiyo waruke huku na huku, wacheze huku na huku, kwa sababu wameshakula, wameshiba, wameshapata maji. Tunaelewana ndugu zangu? Ni muhimu sana. Maji ni muhimu sana kwa kuku. Maji humfanya kuku kukua haraka bila we kutegemea. Maji humfanya kuku kukua haraka. Wale wanafunzi ambao tayari wameshaingiza vifaranga Kadala Team watakwambia jinsi ambavyo Sasso wanakunywa maji, jinsi ambavyo Kuroiler wanakunywa maji. Yaani kwa siku unaweza ukawawekea maji mpaka mara tatu mara nne mpaka unachoka, inafika mahali unapotezea. Unachoka. Wanakunywa sana maji. Kwa hiyo maji yale wanayokunywa na chakula wanachokula kinawaongezea sana nguvu mwilini, digestion inafanyika vizuri sana na inawafanya kukua sana. Kukua sana. I'm telling you, ninachokuambia hiki niamini kabisa. Nimefuga sasa na miaka 2.5 sasa ambayo nimefuga ile kindakindaki. Toka nimeanza kuagiza maelfu ya kuku, mamia ya kuku. Nina miaka 2.5, nina uzoefu wa kutosha. Ninafahamu vitu vingi. Ukiona nakwambia kitu, we fanya kile kitu. Mwenyewe utakuja kushangaa. Kabisa kabisa, amini. Amini kabisa ninachokuambia hapa. Kwa hiyo jitahidi tu kuwapa maji. Unapoanza ratiba ya kuwapa chakula tu our broiler wakifika wiki ya 3, kama utaanza ratiba, kama uanze ratiba sawa, lakini kama utaanza ratiba kama mimi ninavyofanya, wape chakula, wakimaliza unatoa mabeseni unawawekea maji, watakunywa hayo maji. Si unaona mpaka saizi bado wamejaa kwenye vyombo, wanabadilishana tu, si unaona? Si unaona tofauti ni kwamba saizi hawagombani kwa sababu kundi kubwa limekunywa, limetoka, limekaa pembeni, lakini watakaa watarudi kunywa, watakaa watarudi kunywa, watakaa watarudi kunywa, mpaka inafika saa 8 hamna maji. Unasuuza vyombo, unawawekea tena maji. Unasuuza vyombo, unawawekea tena maji. Mimi nawapenda sana. Nataka tu nikwambie maji ni muhimu sana kwa kuku wako. Mungu akutunze, Mungu awabariki. Chao.